Mbona umesimama? Kwani tumefika?
Ndio, tumeshafika.
Eh. Kwa hiyo ndo mtaa ulioelekezwa nilete.
Ndio, jumba la kamera.
Jumba la kamera. Haya, asante.
Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau,
Haya. Yuko wapi?
uwe mkubwa jau,
Haya, mbona simuoni? Na umesema alikuwa hapa.
Kweli shemeji, nimemwacha hapa mume wangu, yaani kama amepagawa, akili zimeruka, sio ndo washamloga. Shemeji, nisaidie basi.
Uelewi nini wewe? Uelewi nini sasa hapo? Wewe umeniambia kwamba yupo hapa kapagawa kawa chizi, chizi huyo, kumbe chizi wewe.
Kweli nimemwacha hapa mume wangu jamani, sasa mimi nitaongea uongo shemeji, naomba unisaidie. Shemeji, fanya kitu basi.
Eh. Eh? Nifanye kitu? Basi twende ndani.
Twende ndani. Ah, bwana shemeji, naomba unisaidie basi tumtafute mume wangu.
Relax. Relax.
uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu,
We Samiri. Uko wapi? Sasa sikiliza, kaka yako huku Mgaya kayatimba kayakoroga. Kama nilivyokuambia, tabia kukatakataa kulisi mambo mikoba kawa chizi sasa hivi hapa naonekana nyumbani kwake. Mke wake kaja kunipa taarifa hapa, nimekuja mke wake kaja kunipa taarifa nyumbani kwangu, nimekuja hapa kwake sijamkuta. Shauri lake huko chizi huyo. Sasa wewe nyanyuka hapo, anza kumtafuta na mimi huko napanga mipango ya kwenda kumtafuta. Hivyo. Haya, shemeji. Hapo sasa unatakiwa ushushe pumzi. Yaani unashusha shusha pumzi. Sio hivyo mama, utakufa. Unashusha
Mume wangu shemeji.
tena. Shusha pumzi kwa shusha taratibu. Shusha twende. Kwanza hata kifo nipo mimi mme pia. Kwa relax. Kitulize chini hapo kwanza. Na rapo.
mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitani wanakuona jau. Lione tamaa tu limekalia tamaa.
Kiukweli hapa nimeshachoka. Mtu tunamtafuta kama konokono. Tumeenda huko, yupo, tumeenda kusini, yupo, mashariki, kaskazini, hayupo. I say, mimi I'm tired. Mr. Nomo, I'm tired. Nimechoka akili na mwili. Siendi kokote hapa, nitakwenda nyumbani.
Uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu.
Oa.
Oya.
Yuko wapi? Babu, mbona unanitoa kwenye ndoto yenye maana?
Umenitoa kwenye ndoto yenye akili. Ndoto ina mifumo ya hela. Ndoto imekaa ndoto ndotoni. Wewe una hela ya kunipa ambayo nilikuwa nayo kwenye ndoto mimi?
Samahani bwana. Nahisi hapa nitakuwa nimepotea. Na mimi naishi Chanika. Hii njia inaweza kuwa inatokea Chanika?
Chanika? Wewe ulikuwa unaenda Chanika? Unaijua Buza? Buza unaijua?
Ndio.
Sasa hii ni kwa Mpalange. Vipi nikupeleke vizuri kwa Mpalange?
Jamani kakaangu. Sasa binamu tunafanya nini?
Kuhusu nini? Mimi nimeshasema hivi sihangaiki, shauri lake.
Shauri lake? Hivi uko sawa kweli wewe? We mtu anaumwa afu tunamtafuta hatujui alipoenda afu unasema shauri lake kweli?
Kwa hiyo wewe ulitakaje kwa mfano yani?
Mimi hapa ninachokiwaza ni twende tu kwa mganga.
Eh?
Ndio.
Ambo chekete chekete mawenge, chekete chekete mawenge. Chekete chekete mawenge, chekete chekete mawenge.
Ndio.
Oa. Mambo mengine jau mwanangu. Kama unanielekeza nielekeze basi. Hapa penyeshe bele. Aile aile tu. Ukitaba nini tunabaruza. Kama unanielekeza nielekeze baridi.
We mbabe sana eh? Sasa sikia, nipe buku hapo nikupeleke. Shapajua unapoenda.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima.
Sina hata senti hapa.
Wewe mwenyewe tunakupeleka ile utakuwa uzingatie hata jelo. Akikutumia kwenye simu unalipa hata jelo. Move.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima.
Katika siku ambazo umezungumza point. This today you talking point. Nimepatia hapo eh? Hapo sasa tukifika kwa mganga, hapo lazima na mimi nimwambie kwamba tupatie dawa ya mimi na wewe kupendana. Tu tunalavyuka tu yani mwa, yani mwa, yani mwa.
Hivyo ni mpumbafu? Au haujui kama mimi ni mtoto wa shangazi yako? Wewe ni binamu yangu na utakuwa kama kaka yangu. Haya tuondoke.
Kaka Bongo, kaka Brazil huko.
Twende bwana.
Eh? Let's go.
Lione tamaa tu limekalia tamaa, limekalia tamaa kubwa jau. Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima.
Basi umesimama. Kwani tumefika?
Ndio, tumeshafika.
Kwa hiyo ndo mtoa elekezo nilete.
Ndio. Jumba la kamera.
Jumba la kamera. Haya, asante.
Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu,
Yaani nimechoka. Wewe ngoja kwanza. Ngoja.
Mbona simama tena?
Nisisubiri kwanza. Maana sijekuwa naenda na mtu afu hata simjui. Unaweza ukadondokea ghafla naulizwa huyu nani? Ndio unakuta nani? Oh, nani? Kwani wewe unaitwa nani?
Naitwa Samiri.
Hey! Samiri. Huyu unamtafuta anaitwa nani kakako?
Mgaya.
Toba.
Mimi nimekuelewa. Kwa kuwa umeamua kumpeleka mkeo kwenye matibabu, mimi sina shaka.
Basi mzee, mimi nashukuru kwa kunielewa. Acha nilishughulikie hili kwanza kwa sababu mke wangu kiukweli anateseka sana.
Toba. Ndio maana wewe Samiri, Samiri ukitoa kidogo inakuwa Samira. Na huyo Mgaya, maana Mgaya kibibi kizee. Kwa nyinyi wote wanawake ambao mmeamua kuwa wanaume. Nani? Nani?
Oa.
Oa.
Nitakubaruza. Nitakuzingua.
Tulia bwana, utaniua kweli.
Braza Mgaya.
Ya, nakuta natumia muda mwingi sana kuwa naye kuliko kutafuta pesa. Na kama unavyoelewa kwamba wanawake wanahitaji matumizi mengi sana, na ina gharama nyingi sana. Sasa nakuwa nashindwa. Kwa ndio maana nikaamua nije nikushirikishe ili mzee wangu ili unipe baraka zako, na nashukuru umenielewa. Basi acha nimfanyie kazi mzee wangu.
Sawa.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Sawa, na mimi nikutakia safari njema.
Sawa, nibaki salama.
Haya, asante. Haya bwana.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau.
Vipi shemeji yangu?
Kama kaa?
Kama kawa. Naona upo kwa mzee tena.
Bwana, nimekuja kwa mzee. Unajua juzi nilikuja kwa bi mkubwa kule bwana, afu mambo yakawa haeleweki. Sasa nikaona hii mambo nikimshirikisha sana mama nitakuwa sifanikiwi. Nikaona bora nije kwa mzee kwa sababu ni mwanaume tutaelewana. Na nashukuru mzee kanielewa, basi mambo yako vizuri.
Sasa shemeji hapo hivi una mpango mpaka sasa, una mpango gani juu ya dadangu? Maana naona shemeji yangu kama unapata shida kweli yani.
Kiukweli shemeji, kitu ambacho nimekifikiria mimi binafsi, kwa sababu kama hospitali nimeshahangaika, hamna kinachoendelea, hamna matokeo mazuri, hakuna. Kwa mimi nimeamua nimpeleke kwa mganga. Hiyo ndo alternative ya mwisho ambayo nimeona kwangu ni sawa.
Ah, kwa mtaalamu. Hapo hapo shemeji. Kama unampeleka dadangu kwa mganga, naomba tuongozane.
Sasa wewe ukafanya nini kwa mganga?
Sinakupa kampani shemeji yangu na wewe.
Kwa hiyo nataka ukaone dada yako anavyotibiwa au?
Eh bwana, unajua paka namuonea huruma dadangu.
Basi fresh, mimi nikiwa naenda nitakushtua basi. Au sio?
Hapo hamna shida shemeji yangu.
Basi poa, mimi ngoja niwahi.
Ah, shemeji yangu.
Mkubwa Jau,
Nimepata bonge la shemeji. Dada yangu naye bwana.
uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa.
Kwa dawa nilizompa atakuwa sawa, ila mkifika nyumbani muende kwenye mila za kwenu, la sivyo kutakuwa na shida.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau.
Sawa Dodo, mimi nimekuelewa. Wacha sisi tuelekee nyumbani.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima.
Wageni gani hamna hela kidogo? Nikachachue, nikachachuke. Wageni mnakuja mikono mitupu. Wageni wa ovyo. Mgeni aje, mwenyeji apone. Mambo yamekuwa tofauti. Pumbavu.
Mkubwa Jau.
Unamaanisha nini? Unataka kuniambia baba jitu zima linaweza kupotea kama mtoto mdogo?
Ni kweli mume wangu Mgaya amepotea, lakini nilikuwa naomba basi tuvumilie hata kidogo. Mume wangu atakapopatikana tutarudisha pesa yenu, nakuomba.
Sikia nikwambie wewe. Haina haja ya kujielezea sana. Kwa kuwa ulikuja na mwenzio kuja kumdhamini, basi naomba unipe tarehe tu, inatosha.
Basi sawa, mimi nitakuja ofisini kwako, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba univumilie basi.
Usipokuja sheria itafuata mkondo wake. Sijui unanielewa?
Mungu wangu. Mungu nisaidie basi mume wangu apatikane. Naumia jamani.
Picha linaanza una hekima.
Mabere hanyango, mabere hanyango, Anyango, Anyango. Mzee ni sana, mzee ni mzee sana.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Maimuna. Ni mkeo huyu? Ni mke wako eh?
Eh.
Na matatizo sana. Mzee nitamsaidia.
Nitashukuru sana.
Anakuja Bedui, taongea naye.
Habari yako?
Salama.
B, unaitwa B. B ni nini? Nyota ni mbaya sana. Amerogwa huyu. Hautaweza hii vita, amerogwa huyu. Kitovu chake hujui kilipo wewe. Amerogwa. Amerogwa na mama yake mzazi. Baba yake mzazi ni mchawi. Mchawi sana. Mchawi sana. Na mama anashirikiana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba shida zote hizi sababu ni mama na babake?
Hatutaki kuongea na wewe yote. Nitakusaidia. Hakikisha unafika naye hapa. Hakikisha unafika naye hapa. Ejini njoo nakuita, ejini njoo nakuita, ejini njoo nakuita, ejini njoo nakuita, Makatani njoo nakuita, Maruani njoo nakuita, Bedui njoo nakuita.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima.